Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tuko hapa nafasi nyingine tena, wakati mwingine tunamshukuru Mungu, tuko hapa na ni kwa sababu yake. Kwa vyote ambavyo vinapita hapa, vinafanyika hapa ni kwa ajili ya utukufu wake. Tumetoka kufanya kipindi cha ushuhuda na mtumishi, sawa? Na wakati pale kuna miongoni mwa watu ambao aliwafungua au kesi ambazo alikutana nazo, akataja kuna baadhi ya watu. Sasa tumepata bahati pia kufika katika watu ambao aliwafungua, ambao pia wenyewe walikuwa na kesi kubwa katika masuala ya ushirikina, uchawi huko, lakini huko pia Yesu aliweka nuru yake na wenyewe pia wakaweza kupona. Sisi tukaona ni vizuri, hebu tufike basi kama ni jirani tuweze kuzungumza nao na tuweze kusikia kesi zao zilikuwaje, nini walivyokuwa huko, walivyopita mpaka wakaja wakapona, nuru ya Yesu ikawaokoa na mpaka sasa hivi wako vizuri. Kwa tuko hapa na dada yetu hapa mrembo kabisa, nafikiri unamuona. Kwa tuko hapa kwa ajili ya utasikia vingi ambavyo alivipitia, aliviona, kwa sababu kukutana na mtumishi ni baadaye sana, lakini nyuma manake kulikuwa kuna maisha ya kabla ya kumjua mtumishi. Sasa ilikuwaje? Tuko hapa tutajifunza na kusikia vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama unaogopa? Unaniogopa mimi, unamuogopa kamera, unamuogopa mama, unamuogopa nani?
Hamna. Hamna, mimi siogopi.
Uogopi?
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther James.
Esther James.
Eh.
Sawa, ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa huku.
Mwenyeji wa huku. Sawa. Sasa toa mkono basi kwenye nani. Be free. Usione aibu, usione nini. Kawaida yani ile, unajua? Kwa unavyoniona mimi hapa, mchukulie kama ni yule rafiki yako ambaye mkikaa mnapiga sana umbea, mnaongea, vipi na mikono mnarusha. Sawa? Hivyo kawaida. Kwa hiyo usione aibu wala usione nini. Hapo panaitwaje?
Hapa panaitwa Sanga Mwampuye.
Nani?
Hapa kijiji panaitwa Sanga Mwampuye.
Ah, sawa. Sasa pia kwenye kuongea sauti utakuwa umeiongeza kidogo. Ya, sawa. Sasa basi turudi nyuma. Turudi nyuma kwa maana ya wewe matatizo yalikuanzaje?
Mimi nilianza kuugua tu mwili kuchoka, ila kuumwa nilikuwa siumwi. Baadaye nikaja hapa, nikaenda kwa mganga wa kienyeji
Ukaja hapa, kwani ulikuwa wapi mwanzo?
Ikonda,
Ikonda ni wapi?
karibu na Ukenyenge kule.
Huko ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimeolewa.
Ah, ulikuwa umeolewa.
Basi nikaja hapa, wakanipeleka kwa mganga. Huyo mganga kaniambia aje nina nanili na mizimu.
Una mizimu?
Nikaja nikakaa kaa tena, wakaenda kwa mganga mwingine tena Lalago. Nikaenda nikakaa siku 5, nikarudi.
Kwani kwa huyo mganga wa kwanza mlienda mlifanya nini?
Mganga wa kwanza niende kuangalia tu yani hapo.
Nini kilifanyika pale?
Hamna. Nikaja, nikaenda Lalago, nikarudi tena Lalago, nikapewa madawa ya kupaka hapa. Nikaambiwa nina nanili hapa sijui parage. Nikapewa dawa, nikaanza kunywa, nikarudi. Baada ya kurudi Lalago, mama akaja akaugua. Alipougua mama akapelekwa hospitalini. Alipomtoa nani ndani, nikamwambiaje mama hayupo, nani mama wamemwacha nani ndani. Wamepeleka lijitu tu nanili hospitalini.
Lijitu? Jitu gani?
Mimi nilikuwa naona lijitu tu. Wakampeleka nanili Kabondo. Wakarudi. Waliporudi nikaanza kuumwa kichwa. Nikakaa hapo. Nikaangalia nanili huku, nikatandika mfuko. Nilipotandika mfuko nikaanza kulia na kuongea majitu, sijui nanili maneno ya nani hayaeleweki. Nikakaa, nikalala. Siku nyingine sasa mama ipo tu ndani, wakasema tumtoe, nikamwambiaje msimtoe mama anaenda kufa. Nikaenda kule, nikasemaje huko, nionyesheni mama alipo. Nikarudi nyumbani nikakaa. Saa 2 ya usiku ikafika, nikaanza kulia. Nawaambia mama wamemchukua, wamemficha sehemu fulani, mfuateni aliyemchukua, wakamfuata.
Mama. Kwani wewe kwani mama hapo yuko nyumbani yuko wapi?
Mama amelala nani kitandani. Ni mgonjwa sana ila sio mama. Ni lijitu tu limelala. Mimi naliona, wenyewe wanafikiri ni mama.
Ulikuwa unaona okay, ni jitu gani lile limelala pale? Lina umbo au muonekano gani?
Yaani sura limewekwa ni ya kwake mama ila sio yeye. Mimi naonyeshwa na mkono ananipa kabisa hivi.
Nani anakupa mkono?
Mama.
Nani alikuwa anakuonesha?
Sasa ndo wakaniuliza wewe ni nani? Mimi nikasemaje? Mimi ni malaika, nimetoka mbinguni, nimekuja kuokoa.
Huyo ulikuwa unaongea naye?
Watu walikuwa wamejaa hapa.
Alijitambulisha ni malaika ni nani?
Mimi.
Huyo ndio ulikuwa unasema ni malaika. Kwa hiyo uligeuka kuwa malaika.
Sasa nikageuka mimi nikawa malaika. Wewe ni nani? Mimi ni malaika, nimetoka mbinguni kuja kuokoa.
Kwa hiyo unawaambia watu. Kwa hiyo hapo uligeuka ukawa malaika kweli na mabawa unang'ang'aa Au umechanganyikiwa labda, au ni mavitu fulani yamekupanda.
Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa nimechanganyikiwa.
Au ulikuwa malaika kweli na wewe umegeuka?
Sasa ndo nikawaambia hivyo. Kakaja kwa baba hivi, kakamfuata, akamleta, kakaa dirishani, kakamuita jina lake. Wakanani wakateka maji, wakamkanda. Sasa alipomkanda hivyo, sauti yake ikaja na sura yake ikaja sasa. Mimi nilikuwa naona lijitu. Baada ya hapo wakamtoa, wakampeleka Lalago. Walipompeleka Lalago, mimi nikaanza kuugua. Yaani nikaanza kulia asubuhi mpaka sasa hivi nalia. Nikiangalia huku nakuja shuka nyekundu, nyeusi. Nikiangalia huku nakuja shuka nyekundu. Yaani naweka kabisa hivi naiona. Kulia tu, yani kulia tu, usiku hamna kulala, usingizi hamna.
Unalia nini? Mara nyingi kilio kina sababu. Inaweza kawa ni kuna maumivu kwenye mwili, kuna maumivu labda unateswa na kitu fulani. Wewe sababu ya kulia ilikuwa, yani kuna kitu gani kwenye mwili wako kilikuwa kinakufanya ulie?
Yaani wewe unashtukia tu nalia tu yani. Alafu kumsemesha mtu hamna, unaweza kumpiga tu hata kumpiga, alafu hapa kama kuna lijitu limekukalia, kubeba tu hata haka hamna, kashika hamna yani, hata mtoto kumbeba hamna, hata kujitika ndoo hamna, kuosha vyombo hamna. Kazi yangu ni kukaa tu na kuchukua madaso. Ukimwona mtu anakuja, naenda kule, naenda kujificha. Asikusemeshe.
Zile shuka nyekundu na rangi gani?
Nyeusi.
Nyeusi. Kwa hiyo kilichokuwa kimekupanda pale sio malaika, ilikuwa ni mizimu. Ni mizimu.
Kwa hiyo hizo shuka wakazinunua. Wakanipa na nani mabangili nikavaa, na kanani hapa nikawekewa.
Nani alikupa bangili?
Mganga.
Mganga. Hapo mlikuwa mmeenda au alikuja nyumbani?
Wakaenda wakamuelezea, wakawaambia kwamba wanunue, mjomba akanunua. Wakanivika, ikaja siku nikayatupa yote. Nikatoroka kwenda nani huko kazini. Wakanifuata wakanirudisha, wakayaweka tena, wakayaweka kwenye kitanda cha mama. Baada ya siku tena wakaja tena wakanivalisha tena. Nikaondoka nikaenda Mwandete. Huko Mwandete akaja mganga tena, kaanza kuniagua sasa hapo. Baada ya kuniagua akaniambia kwamba nina wazimu tena na yeye. Kaniagua baada na nili siku hata wiki moja hivi. Kaja siku tena wakaja tena Lalago. Akapewa madawa na mganga hivyo, akaambiwa kwamba ana majini. Nendeni mkampe hii dawa, yatatoka tu majini. Waliponionyesha hayo manani madawa, macho yakabadilika yakawa kama nyoka. Alafu nikaanza kulia, nalia tu yani, nikayatupa yote hayo manani mabangili mashuka. Wakachukua, nikaenda Lalago tena nikakaa siku hizo tatu. Akaanza kunitolea huyo mama majini. Hayo majini yakakataa kutoka, yanasemaje? Hamna njia ya kutoka, tushakafungiwa. Nikarudi nyumbani kama nimepona. Hii baada ya kupona hapo kesho yake yakaja tena. Kuna dada hivi alikuwa amekaa hivi dadangu, nikapita hapa nikampitia hivi.
Ukamzunguka?
Nipitia hapa kabisa na nanili. Kaja akanibeba nalia tu yani. Baada hapo akamfuata kijana hivi msabato, anasali kanisa Sabato. Kaanza kuniombea. Alipokuja nikaona nyoka mkubwa kabisa anakuja mbele yangu, nikamwambia aje, hamuoni huyu nyoka? Akasema sisi hatumuoni. Nalia tu yani. Alafu rangi imebadilika, sura macho yamekaa kama ya nyoka. Dadangu akaniogopa akasema, mbona wewe umefanana na nyoka? Mimi silali na wewe. Akakataa kulala na mimi. Nikamwambia tulale tu. Yaani kulala hamna. Ukitaka kulala kwenye kitanda, kitanda kinakuja hivi, kinaenda hivi. Kinapandishwa. Hata ukikaa hivi naanza tu kutetemeka hivi mwili, yani natetemeka tu wote. Sasa nikaja nikarudi nyumbani. Nikakaa siku hivi natumia madawa, nikaja kwa mchungaji John Gunda, kaniombea baada si ya siku ngapi. Nikaja tena hapa nyumbani nakaa. Kuna siku moja sasa ikafika nikasemaje, leo niende kanisani. Ila leo nyingine akataa kwenda kanisani. Nikakuta mto umejaa sana. Nikasema sijui nipite.
Nikasemaje, kwa jina la Yesu naenda. Nikapita nikaenda kanisani. Nikamkuta mtumishi George Machibya amekuja. Sasa kukaa kanisani nimeshindwa. Ukimwangalia hivi, yani leo inakuambia yetoka uende nyumbani. Nikasali nimeinamisha hivi kichwa. Baada ya kutoka kanisani nikaenda kupeleka mchango. Nilipompa tu nanili mtumishi mchango, kuna baba mmoja hivi. Nikashitukia nimeanguka tu chini. Baada ya kuanguka chini hapo, kumbe mchungaji akaja, akaanza kuniombea.
Yeah.
Baada ya kuniombea hapo, nikaenda Nkola Ndoto, akaniambia niende. Nilipoenda Nkola Ndoto akaanza kuniombea. Aniombea siku moja tu jioni nikabeba mtoto. Nilikuwa sibebi hata mtoto, hata kufanyaje, na kuanza kuosha vyombo. Nikafurahi sana aliponiombea hapo.
Okay.
Nikasema je, kumbe nimepona. Nilipopona hivyo nikaendelea tu kuniombea. Mwisho wa siku nikapona kabisa mpaka sasa, nikabeba la mimba, nikazaa na mtoto. Sasa na mtoto na mwezi mmoja.
Ah, okay.
Na mtoto nikajifungulia hapa hapa tu nyumbani.
Kwa mizima haikukusumbua tena?
Hamna kabisa yani. Kulia ikaisha, kufanyaje ikaisha, matatizo yote yakaisha. Kubeba ndoo nilikuwa sibebi, kupika nilikuwa sipiki. Kazi yangu ni kukaa tu yani, kuangalia kivuli kimefika wapi, naenda kukaa hapo. Halafu babu kumsemesha hamna, nilikuwa mkali sana. Yaani rangi ilikuwa inabadilika, siku nyingi unakuwa mzuri kabisa. Siku nyingine unakuwa mbaya kabisa, yani kama sijui nini.
Unakuwa mzuri vipi?
Lakini nilipoombewa nikarudi sura yangu, watu walikuwa wananiita kabibi. Nilikuwa nimezeeka sana.
Okay.
Kichwani kwa mweupe kichwa. Watu wakaniambia kabibi, kabibi.
Wanakuita kabibi.
Walikuwa wananiita kabibi. Yaani George Machibya akaniombea nikapona kabisa yani mpaka sasa. Mimi nilikuwa sijiwezi hata kufagia, kuosha vyombo, kupika ilikuwa ni hamna.
Wakati zile shuka zinatokea upande huu na upande huu, walisema ni ishara ya nini ile?
Eti yuko nasema ni mzimu.
Mizimu ilikuwa inataka nini kwako?
Niwe mganga.
Uwe mganga. Nyinyi kwenu kwani kuna mganga?
Nyumbani kwetu hamna.
Watu waliopita nyuma au hujui?
Hamna. Huwa wanasema hamna mganga nani kwa wetu.
Ah. Sasa kwenye kutembea tembea kote hakuna vitu ambavyo labda mlipewa mkaweka nyumbani mkawa mnavifanya nyumbani kama ni dawa ni nini?
Nikaweka na nili zinduko, akaweka na nili Modesta.
Mondesta ni nini?
Sijui mganga iliweka na nili ndani. Kaweka lichupa, tukalinywesha madawa. Ilikuwa tunaliambia hivi, wewe ni jini, jini ya biliji, jini mwenye upaa. Chakula chako ni damu. Tunaweka sasa.
Mnaweka nini?
Tukaambia tunalipa damu, alafu tu tunatoa na sadaka kila mwaka.
Damu mlikuwa mnaweka ni ya nini?
Tukaambiwa tuchinje kuku.
Kuku. Kila baada ya muda gani?
Yaani kila baada ya siku hata mbili tatu tunalipa damu, alafu tununue na nili mshumaa. Na nini? Sijui na nini. Nimesahau.
Umesahau.
Alafu tena alafu nisisahau. Nikaanza tena kuambiwa na nili maswa. Nikapewa upako, nikawa nakunywa
Upako nini?
mafuta ya upako.
Okay.
Nikawa najipaka, mengine nilikuwa nayanywa. Lakini kupona hamna.
Okay, hiyo ni kabla hujakutana na mchungaji wa mwisho ambaye ni Machibya.
Yaani haya yote niyapitia kwanza ndo nikaja kwa mchungaji George Machibya. Nikapewa hayo.
Ah.
Alafu nilipotoka Maswa ndo akaja akaweka nani ili Modesta.
Mondesta ni jini au ni nini?
Jini.
Ndio ipo kwenye chupa.
Nikaweka kwenye chumba ya mama la kutulinda hapa.
Ah, mlinzi wa nyumba. Aha, kwa hiyo mlikuwa mnaweka damu kila baada ya muda gani?
Baada ya siku mbili au tatu hivi tunampa damu, alafu baada ya mwaka tukaambiwa tuwe tunatoa sadaka.
Sadaka ya nini?
Sadaka si ni mtu kutoa mtu.
Mlikuwa mshaanza kutoa. Mmetoa watu wangapi?
Hamna. Hamna, hatujatoa. Sasa baba tukamwambia, akaja akamwambia mwenye Modesta huyo kwamba kuna katoto hapo kanalia. Kanalia sana usiku, anasema ila hapo naliogopa.
Yeah.
Baba akaja akamwambia huyo mganga, akalitoa sasa Modesta lake akaenda nalo.
Aha. Kwa sasa nyinyi hiyo Modesta ambayo mlikuwa mmekaa nayo hapo ndani ilikaa kwa muda gani? Miezi mingapi au siku ngapi?
Alikaa hamna mwezi, wiki moja.
Wiki moja. Ah, kwa hamkupata hasara sana hata ya kuku. Kuku mlikuwa ni mkisema mweke damu pale, Labda mnaangalia yule kuku kwenye bawa lake tu pale, mnamkata kidogo, mnakamua kamua kidamu.
Ehe, tunakamua damu, tunaikausha hiyo damu.
Kuku anakuwa mzima au mnamchinja kabisa?
Tunamchinja kuku. Nyama tunakula, damu sasa ndo tunakausha. Alafu na unga tuwe tunampa. Tunaweka na mchanga hivi. Alafu tunamwagia na maji maji hapo. Alafu na kupalia nyasi, hamna kuweka na matakataka kama haya. Tuwe tunafagia kabisa yani.
Alikuwa inakaa ndani, inakaa wapi?
Ilikuwa chumbani kwa mama.
Chumbani kwa mama. Sawa. Wakati anawapa masharti ya sadaka ambayo itakuwa inatoa kwa mwaka, mlikubali kwanza?
Baba alikubali, akaulizaje, wewe mzee, huyu Modesta unataka au anakuletea gani? Anakuletea zawadi gani? Mimi nataka gari kanoa.
Gari. Ah, mzee anataka Noah. Safi kabisa. Ehe.
Yaani mtatajirika. Mtakuwa na mamali mengi sana hapa.
Ah, sasa ulienda kutibiwa au mzee au baada ya mganga kwenda huko pia na mambo ya mali yakatokea tena?
Huyo mganga hamna, huyo mganga alikuwa ananitibu sasa. Huyu kaka amekuja hapa ndo akawa ananiogesha uchi huyu kakangu.
Mzee aendelee hapo, kuna alisema mzee anaambiwa pale anataka gari na
Mzee akasema yaani mimi nataka gari kanoa tu yani. Kila mmoja sasa akawa anauliza hapo.
Kila mmoja okay, wote mkaulizwa.
Ukianza kumpa huyo Modesta nani chakula chake ndo unaanza kuelezea. Ukielezea hayo maneno ndo unampa nani chakula chake, unauliza una shida gani? Naeleza sasa.
Wewe ulikuwa unaomba nini kwa Modesta?
Na mimi hajaniuliza.
Eh?
Mimi shida yangu ilikuwa ni kupona tu. Aniondolee nani majini. Sababu nilikuwa nasumbuka sana.
Na mganga aliyeweka hapo hiyo dawa hapo, hiyo Modesta hiyo, sawa? Aliambiwa kila mwaka mtatoa sadaka. Mliambiwa wakati mnafanya ile dawa au baada ya kufanya?
Tulipokuwa tunafanya hiyo dawa.
Mzee aliambiwa kwamba ni mtakuwa mnatoa sadaka ya watu. Aliambiwa hakuambiwa?
Aliambiwa, yani aliambiwa, akaambiwa, alikuwa hawa wawili kaitwa. Hapa mzee akaambiwa unatoa na sadaka. Baada ya hapo ndo akatuambia wote. Tukajua kwamba ni mtu tu, sadaka ni nini, si ni mtu. Tukamwambia sasa wewe babu na nimekubali. Sasa wewe anakufa nani?
Kwa baba alikubali.
Tutamaliza watoto wetu. Alikubali. Ndio likaenda nani kule, likaanza tena kutibu wengine. Kaondoka.
Umetuelezea ulikuwa unaogeshwa dawa sijui uchi nini, ilikuwaje?
Nilikuwa na sasa kuogesha hiyo dawa eti atoke majini. Maji yanategwa, yanaletwa na tunyasi hivi tunachanganywa. Navua kabisa, natoa nguo zote kabisa, nasema hivi. Unaanza kukanda sasa hivi una mchana, usiku, usiku, asubuhi, mchana, jioni, mara hiyo la tatu.
Usiku mchana. Mchana kweupe. Mara tatu.
Huyu kaka anakukanda, anavua nguo zote kabisa, unasimama. Tulikuwa hawa wawili na dadangu.
Wawili.
Kaa tunakanda sasa.
Kwa nini akuogeshe kaka na dada yupo?
Eti majini anataka hivyo, anitolee nani kakaangu. Sasa nikakaa nikasema hivi huyu ana akili. Niogeshe na kakaangu kabisa. Akaondoka aenda Ndoleleji. Aliporudi kaniambia njoo sasa uanze na tuanze kazi yetu. Nikamwambia jamii nimekataa, tena naenda kanisani.
Uliogeshwa mara ngapi kabla ya kukataa?
Mara tatu.
Mara tatu.
Ehe.
Aha.
Yaani unasimama kabisa. Yaani kwa nasema hata nawe mzee njoo tu babangu. Yaani unasimama kabisa, ukificha hivyo unaficha nini? Achia.
Nani anasema hivyo?
Lakini ni mganga.
Na wakati wote mganga anakuwepo?
Yupo humo humo ndani. Sasa akiona nani kaka wako anaogopa, anachukua yeye kabisa daso na maji. Sema hivi, nyosha mikono. Anaanza kukanda, geuka hivi. Ndo anasema vipi wewe mbona huolewagi? Mbona mko wazuri hivi, mbona kuolewa nyinyi mnaenda mnarudi tu?
Mganga
Mganga ananiambia hivyo.
anakusifia.
Ehe.
Kuna kuogeshwa pale.
Ehe.
Kwa hiyo unakuwa umevaa tu t-shirt au umevaa nini?
Hamna kuvua kabisa, hamna.
Nguo ya ndani?
Yaani vua nguo zote kabisa. Toeni haya kama una ushanga kiunoni utoe. Tunaanza kukanda sasa. Yaani wewe usimame unyoke kabisa hivi, yani ukiwa uchi. Ehe.
Sawa. Pole ise. Ni kitu gani ambacho kwenye matibabu hapo kilichokuwa kinafanyika afu wewe kilikuumiza sana?
Kwenye matibabu. Ya waganga wanani wachache.
Yeah.
Yaani mimi kichwa kiniumiza kabisa. Nilipoambiwa kwamba nina mizimu, alafu kukandwa uchi. Hapo ndo niliumia sasa, nikasemaje?
Hamna kabisa, niende wapi? Kanisani. Basi nilipokataa hivyo nikasema niende kanisani, akaanza kusemaje, ulipopona ndugu nimekuponesha. Nikamwambia hamna, mimi dawa yako haijaniponesha kabisa. Nikakataa, nikaanza kusali.
Kabla ya kuanza kuumwa, ulikuwa ni kanisani unaendaga endaga au una idea kidogo?
Nilipoolewa nilikuwa nasali. Nilipoolewa nikaacha kusali.
Ulipoolewa ukaacha kusali. Kwa nini uliacha kusali baada ya kuolewa?
Nikaenda kukatazwa huko hawasali nani kanisa, waende kanisani.
Kwa mume wako alikukataza? Yeye alikuwa ni kwa nini alikukataza?
Yeye ni mpagani.
Hana imani. Okay.
Nikaacha sasa kusali, ndio nikaugua.
Sawa.
Wabadi alikuja hapo
Wabadi?
Alikuja tukaenda na dadangu. Kakaanza kutuagua sasa, kaniambia sema jina la Kisukuma. Nikasema ninaitwa hivi na hivi, naitwa Lembo. Kanianza kunanili, kasema toeni shilingi 30,000 na jini maiti huyu. Sasa hiyo jini maiti akaanza kunipa madawa. Akaniosha mengine mdomoni, mengine akaniwekea humu. Aliponiwekea hayo madawa akasemaje? Sasa sikilizeni hayo majini aanze kusema. Aliponiosha madawa nikaanza kulia, nikaanza kulia. Baada ya kulia hapo akasemaje? Ametoka. Twende kwenye kachumba kale. Kuna kachumba tunakuta kitanda kimetandikwa, akaniambiaje vua nguo. Nikakataa, vua nguo wewe. Nikakataa, wewe hutaki kupona. Nikavua nguo. Nilipovua nguo akaniambia hivi lala. Nikalala. Nilipolala hivyo akasema, nikavua nguo za huku zote.
Okay.
Nikabakiza huku.
Kwa alikwambia uvue za chini. Okay.
Tena alikuwa anasema nivue zote.
Okay,
Vua nguo yani nikomesha hapa, ninakomesha kabisa leo.
Anatibu.
Natibu leo nakomesha, jini maiti yanatoka.
Okay.
Nikalala, nilipolala. Akaja hapa. Alafu mkono eti aweke nani sehemu za siri.
Okay.
Mkono wake.
Akajikuta daktari.
Kalala hapa, nikalipo sitaka kwanza mambo yake, nikamsukuma.
Kwanza matibabu au kwanza mambo gani?
Akaweka linani jitu na damu nyekundu kabisa kaliweka hapa. Kaanza kuongea maneno yake, anaongea anaongea. Ndio akaja kulala hapa, kalala kwenye kifua changu. Sasa alipotaka aweke mkono huku nikamsukuma nikainuka.
Okay.
Akaniambia nimemtolea kabisa majini. Yaani mimi nilipitia shida nyingi mno.
Kwa hiyo kuweka mkono ni kama alikuwa anataka afanye kitu kingine au?
Nataka afanye mambo yake.
Okay.
Sasa si nimevua nguo zote. Yeye akaja kwenye kifua hapa. Akanilalia.
Kakulalia kwa juu. Huku anasema au anafanyaje?
Anasema maneno yake sasa.
Ya kiganga.
Ya kiganga mimi sijajua maneno, alikuwa anaongea tu kilugha.
Kilugha. Hakuna sehemu labda alisema baby kidogo.
Naona.
Sawa. Sawa.
Kaanza tu kunifokea, wewe hutaki kupona wewe. Kitanda hicho kikiwa kimetandikwa shuka nyeupe. Ndio akaniambia vua hizo nguo. Lala hapo. Achia kabisa usifiche, yani wewe achia. Sasa mimi nikawa nabana hivi. Akaja akashika hivi mapaja, akaja hapa akalala kifuani.
Pole kwa changamoto ulizopitia.
Asante.
Waganga wana mambo mengi sana. Kwa hata wewe uko hapo, vipindi hivi vinakujaga vinakuonesha namna ambavyo watu wanapona kwa Mungu, lakini mpaka leo unahangaikaga kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga. Wanawake wanapitia vitu vingi sana kwa waganga. Sana ni mambo mabaya. Umeelewa? Yaani kuna ule unyanyasaji fulani kutoka kwa waganga, lakini bado pia vitu vinavyofanyika kwa waganga ni nguvu ambayo inatoka upande wa pili. Kwa ni mambo fulani mabaya ambayo paswi hata kuyasikia au kuyafuatilia pia. Lakini Mungu, uponyaji wa Mungu ni rahisi sana. Simple. Hauna mambo mengi. Umeelewa? Wala hauchukui muda, hauna gharama. Umeelewa? Yaani kila kitu ni rahisi. Shida tu ni imani. Wewe ushaamini kwa waganga au labda kama ni mtu mwingine labda wa imani nyingi, sababu tunazungumza Yesu namna ambavyo amemponya, lakini anaponya watu wengine. Unaweza kuwa ni Muislamu ukawa imani nyingine, lakini imani yako tu ile ukaona ni kama unamsaliti vile Mungu wako. Umeelewa? Mimi siwezi kufanya hivi bwana. Kwa hiyo unajikuta unaenda kwa waganga. Japo unaona watu wengi unasikia wanaponywa kwa Yesu na vingine unashuhudia kabisa.
Kwa hiyo unaona kama ni usaliti fulani. Mimi niende kweli na tatizo langu ili nikapone kweli kwa Yesu, nitakuwa nimefanya usaliti kwa Allah hapa. Mna bora niende kwa waganga. Unaendelea kuteseka na kuumia. Wako wengine ambao wana pamoja na hata kama ni Mungu wake ni Allah nini ni Muislamu, sawa. Lakini inapofika kesi ya kuumwa, mtu anaona bora aende huku kuliko kwenda kwa waganga. Umeelewa? Kwa sababu kwa Yesu hakuna hayo mambo ya uganga sijui nini ni halisia, ni uponyaji wa Mungu wa moja kwa moja ile kabisa. Kwa hiyo unaweza kuwa upo kwenye imani nyingine, afu unaona kwenda kule hivi nawezaje? Kuna uzito fulani hivi unaupata. Kwa hiyo usiogope, usihofu, wala hautakuwa umefanya usaliti, kwa sababu wewe ni Muislamu, upo kwa Allah. Unaona mimi, kwa sababu inawezekana kweli umehangaika sana na Allah labda hajakuponya katika imani ambayo upo hapo, na tunaona watu wengi pia inatokea hiyo situation, lakini sasa unaona ai, mimi nitafanyaje hapa kweli kweli, yani kuna ile nani yako fulani, sababu ni imani, unajua itikadi imekukaa muda mrefu, miaka mingi, kwa hiyo unaona kuna uzito fulani hivi unaupata. Kwa hiyo unapokuwa umeumwa au una changamoto yoyote, usisite, usiogope, usione aibu, wala usione kama kuna kitu fulani utafanya usaliti. Hakuna usaliti, ni uponyaji huo. Kwa hiyo nenda. Sometimes pia Mungu anaweza akakuruhusu ukae na tatizo muda fulani kwa muda mrefu, alafu unapokwenda kupona sehemu fulani, hiyo ni njia mojawapo ya kukuonesha pengine pawa yake iko wapi. Kwa hiyo usiwe radhi kufa kwa matatizo ambao ungeweza kuponwa au kuponywa kwa Yesu Kristo, japo ni imani yako ni nyingine. Hiyo ni sijui niitaje, lakini unakuwa umekosea. Uhai ni kitu kizuri, umeelewa? Alafu ukiwa ulimwenguni hapa duniani mambo ni mengi. Mungu yupo huku, yupo huku, yupo huku, kwenye imani tofauti, lakini sehemu ambayo unaweza ukapona, hiyo ni ishara tosha kuwa pengine nguvu ya Mungu iko hapo. Kwa hiyo usiogope wala usihofie. Alafu uwaga sio story kusikia kwamba watu wameponywa kwa Yesu. Kwa nini? Sio story, ni vitu halisi. Fuatilia utaona mwenyewe. Umeelewa? Mimi kuna watu wananisumbuaga, mnanisumbuaga hapo baadhi. Nimefanya kipindi hapa na mtu fulani, yule mtu alisema anaenda kwa mganga sijui nini, alafu watu mnaanza mnanipigia simu. Bwana yule jamaa vipi? Nipe namba yake basi, au kama unamjua mganga wake. Sasa mambo gani hayo? Yaani mtu anasema aliponywa kwa Yesu, ingawa alielezea hayo maisha kwamba kabla yake alipitaga kwa waganga, labda wakafanya matukio aina fulani. Alafu unakuja unaanza unanipigia simu, bana nisaidie basi nimpate mganga yule mtu. Hivyo kweli wewe, kweli wewe uko vizuri kweli? Sasa mimi nawezaje kwanza kukupa ushirikiano? Kwa hiyo hicho kitu hakiko sawa. Kwa nini uhangaike na waganga? Umeelewa? Uganga wa nini? Ni unajiingiza kwanza kwenye kwanza utapoteza hela yako nyingi sana. Kwa sababu mimi sioni shida kama unasikia kuna uponyaji sehemu, hata kama wewe ni imani nyingine, lakini Yesu anaponya. Kwa nini usiende? Mbona ni rahisi na hakuna gharama. Ni bure, hakuna maagano mengine, hakuna kufanyiwa ujinga ujinga mwingine kama hivyo, waganga wengine wauni anataka kufanyia hivi mara hivi, kudhalilishwa, kuogeshwa, sijui hivi mara hivi mara hivi. Kwa hiyo kuwa flexible, kuwa tu mtu fulani mzuri wa kupenda kuona, kujifunza vitu vipya. Sawa, imani ipo kweli, umesikia, umekuwa katika hiyo imani muda mrefu, lakini unapoona, mimi natumia kuona, achana na kusikia au kuambiwa. Maneno yanaweza kawa ni mengi, lakini nguvu ya Mungu halisi ni ile ambayo inaonekana sasa hivi, wala sio zamani. Kwa hiyo ukiona pia kama kuna uponyaji sehemu na wewe uko na shida muda mrefu, nenda, sio story, ni vitu halisi. So ukiponya hapo, ukiponwa hapo, vingine sasa utaanza kutafakari upya. Kata
Baada ya kuombewa aliona tukio hilo la
la nyoka. Ndo huyo eh? Sawa. Sasa unakumbuka baada ya wewe liliona mliliona nyinyi?
hata yeye aliona akashuhudia,
Uliona? Sawa.
hata yeye kabisa alishuhudia tena mara.
Sawa. Sawa, sasa kwenye kuombewa pale, sababu wakati tunaongea na mchungaji Machibya kuna vitu vilitokea wakati unaombewa pale, nyoka alitoka, umeelewa? Sasa hem tuelezee, manake na wewe ulimuona pia huyo nyoka, ilikuwaje?
Nilianza kuumwa kama uchungu. Na ni kiuno hiki kikawa kizito kabisa. Basi ndo akaniuliza mtumishi, wewe sasa hivi wewe una nini? Nikasema je, hamna humwi. Siumwi. Wewe unakataa tu, hamna mimi siumwi. Yaani nikikaa kidogo naenda kichooni.
Nakaa kidogo naenda chooni. Naumwa kabisa kiuno kama uchungu. Basi nilipoombewa katoka nyoka mweusi na madoa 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 sijui meupe hivi. Katokea huyo nyoka. Baada ya hapo sasa
Alitokea wapi? Ni kama kujifungua fulani.
nijifungua kama mtoto.
Ako okay. Ulijifungua nyoka kifupi.
Akatoka jifungua nyoka kaanguka chini. Sasa baada ya hapo huyo nyoka katoka, tukalala. Kesho asubuhi nikaanza tena kuombewa.
Kabla kwanza ya hapo, yule nyoka alikuwa na ukubwa gani? Ni mwembamba kama kidole changu hiki hapa, au ni mwembamba kadogo kadogo kama mti huyu, au alikuwaje?
Sijui kama aka. Sasa kenyewe karefu, unene wa hivi, Karefu kenyewe.
Kama unene wa hivi, ila ni mrefu. Alitoka akiwa mzima kabisa, anatingisha tingisha na macho anakonyeza konyeza, mzima kabisa vizuri.
Mzima kabisa. Mzima kabisa yani.
Okay. Alivyotoka pale ilikuwaje? Yaani alitoka tu akazubaa pale au alifanya nini?
Alipotoka hapo kuna alikuwepo kijana hivi, mimi nikaruka nikaenda kumkamata hivi nikaanza kuombewa sasa, nikachanganya sasa hapo.
Mm. Mm. Mm.
Nikaombewa, baada ya kuomba nikafunguka, nikamkuta huyo nyoka.
Mm. Mm.
Wakampiga huyo nyoka akafa, wakamtupia chooni.
Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo tukalala, tukaamka, nikaanza kuombewa, nikatoka nani alama zake hapa.
Mm. Nani?
Alama zake, rangi zake zikatoka hapa.
Kwako mgongoni.
Kwenye mgongoni.
Mhm.
Katoka hizo alama.
Mabaka mabaka kwa hiyo.
Mabaka mabaka yakatoka.
Mm.
Nikaja tena nikaombewa huu mkono ukavimba tena hapa.
Mm.
Hivi kama linyoka hivi.
Mm.
Kaja ukafa nikawa naweka hivi.
Mm.
Kaombewa. Kuna siku nyingine tena nikaanza kuombewa.
Mm.
Nikaanza kusukuma kama mtoto.
Kusukuma?
Nikaanza kujifungua mtoto wa jini.
Kulea au kufanyaje? Mm.
Nikajifungua hapo nikaanza kusukuma kabisa kama
Kama mjamzito anataka kujifungua. Mhm.
Baada
Lakini ni hali ambayo unaisikia ndani, sio kama una ujauzito.
naisikia nikashikwa hivi, akaja hivi kama mtoto hapa.
Mm.
Ndio nikaanza kusukuma sasa.
Mm.
Nilipomaliza kusukuma hapo ikatokea na nikaja damu kama mtu amejifungua.
Mm. Okay. Mm.
Nikaombewa sasa, akaanza kusemaje, huyu ametoa watoto wetu wangapi? Watatu.
Majini yanasema hivyo. Kwa hiyo alipanda.
Mwingine sasa nijifungulia hapa hapa nyumbani.
Mm.
Nikamtupia hapo choo, nikatupia kajitu hivi kama kamti kabisa, nikatupia mchooni.
Mm.
Ila baada ya kuombewa sasa, na nile tatizo lilijitokeza, nikasemaje hivi nina mimba au?
Mm.
Kaniambiaje yuni wewe una mimba?
Mm.
Akanipa dawa, nikaweka sehemu za siri zingine nikaweka hapa.
Mm. Mm.
Sasa hapo kajitu kakatokea, ila sio mtoto, kajitu tu yani.
Dawa alikupa nani?
Nani yuni akaniambia nenda kwa nesi, nesi akanipa hizo dawa.
Mm.
Kaza nifundisha yuni fanya hivi na hivi.
Mm.
Nikanywa hizo dawa, kakatoka kwa kajitu.
Mm.
Yaani sio mtoto kabisa, nikajicha nikatupia chooni. Ndio majini yakaanza kusema huyu ametoa mimba zetu ngapi? Tatu.
Mm.
Yaani kisukuma kabisa, kumaliza kusukuma inatokea damu.
Ah. Sawa.
Na nyoka alitoka kabisa, yani tukamuona kwa macho yetu kabisa.
Mm.
Alitoka kama uchungu tu, yani kama mwanamke anajifungua.
Mm. Ah, okay, sawa. Kwa mlizika hapo. Kuna ile hapo kama
Hapo nikatupia kana nikatotika nini hako.
Mm.
Sio katoto sasa, nikajitu tu yani kwa naumwa.
Mm.
Nikakata kipindi hicho ndo nilikuwa naumwa sana.
Yeah.
Nikatupia humo.
Mm. Ah, sawa. Lakini kilikuwa ndo bado hakina shape ya kuonesha labda ni mtoto kamili.
Hamna kabisa yani kajitu tu yani kama kagunzi.
Ah. Sawa.
Mm.